Wa kombe la shirikisho kati ya Young Africans dhidi ya Club Africain ya kule nchini Tunisia umemalizika kwa dakika 90 za mwamuzi, lakini ni suluhu ya bila kufungana, Young Africans wakitoa sare nyingine tena katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Wana kibarua kingine tarehe 9 kule nchini Tunisia. Nini watakwenda kufanya? Nini kocha Nabi atakiwa arekebishe kukifanya ili kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri kunako kombe la shirikisho barani Afrika? Wanahitaji kwenda katika hatua ya makundi, lakini hapa nyumbani hawakuambulia goli lolote. Wa Tunisia walikuja na plani zao, kocha Nabi naye alikuja na plani zake. Miamba miwili ilivyokutana, suluhu imepatikana. Tuko na Tobias Sebastian, atueleze tu kile ambacho kimetokea siku ya leo, pengine nini Yanga wafanye kwenda kufanya vizuri katika uwanja ambao sio nyumbani. Tobi, habari yako?
Namshukuru Mungu naendelea vizuri kabisa.
Mzima?
Mzima kabisa.
Tuanzie kwenye tathmini mchezo wa leo, kwa sababu wengi walikuwa wakizungumza Club Africain kwamba wakiwa kwenye uwanja wa ugenini wanakuwa wapole, wakiwa kwao wanakuwa moto. Ule upole ambao watu walikuwa wakiuzungumza umeuona?
Yes, nafikiri ni timu mbili ambazo zilikuwa na mipango miwili tofauti. Ukiangalia Yanga walikuwa na mpango wao, lakini pia ukiangalia Club Africain ambao walikuwa ugenini walikuwa na mpango wao, na kilichokuja kumalizika kwenye dakika 90 za mchezo huu, Club Africain mpango wao ulionekana kuweza kufanikiwa. Mtu anaweza akajiuliza kwa nini au mpango gani ambao Yanga wameshindwa kufanikiwa, lakini Club Africain wameweza kufanikiwa. Ukipata nafasi ya kuangalia ubora wa Yanga, Yanga katika mechi zao ambazo wamefanya vizuri, kuna maeneo gani ambayo wameweza kufanikiwa? Kwanza wamekuwa na aina tatu za kushambulia. Wachezaji wao wanaocheza pembeni kwa maana mawinga ama fullback, kuna magoli ambao wametengenezwa kutoka kulia kwa Juma Shabani, kuna magoli ambao wametengenezwa kutoka kushoto kwa Kibwana Shomari, wakati mwingine Faridi Musa, wakati mwingine akicheza Joyce Mutambala Lomalisa. Lakini ubora wa mabao ambayo ametengenezwa na kufungwa katikati mwa uwanja, Faisal Salum amekuwa katika ubora, Aziz Ki amekuwa katika ubora, lakini ule mstari wa mbele Fiston Mayele, Tuisila Kisinda, nyakati nyingine anacheza Bernard Morrison, nyakati nyingine Ducapel Moloko, ni watu ambao wamekuwa bora pindi Yanga inapoenda kushambulia. Kwa hiyo ili Yanga iweze kufanikiwa, na haswa katika mchezo ambao itahitaji kufunga mabao, kwa mchezo ambao itahitaji kutawala kwa kiasi kikubwa, lazima hayo maeneo yawe bora. Kwa hiyo huo ndo mpango ambao Yanga leo walikuja nao. Lakini ukiweza kuangalia mpaka dakika 90 zinamalizika, Bernard Morrison yule ambaye unatamani kumuona, unafikiria kumuona kwamba atachukua mpira kutoka pembeni, ataingia kwenye eneo la hatari ya timu pinzani, atapiga pass, atapiga cross au atatengeneza nafasi ambayo Yanga atatumia kufunga bao. Hakuweza kufanya huduma hiyo kwenye dakika zote 90. Hivyo hivyo kwa Tuisila Kisinda haikuonekana mpaka anatolewa. Baadaye ameingia Ducapel Moloko, hakuonekana. Alikuja kuingia Faridi Musa, hakuonekana hivyo vote. Hakukuonekana hiyo mipango kwamba huu mpango unatengenezwa kwa ajili ya bao. Hilo la kwanza. Mpango mwingine, ubora wa Fiston Mayele. Kuna baadhi ya mechi ambazo Mayele anahitaji kuwa bora ili kuweza kuamua mchezo. Mfano wa mchezo, amefanya hivyo kwenye michezo dhidi ya Simba, michezo miwili ya Ngao. Amefanya hivyo kwenye mchezo dhidi ya Al Hilal uliopita kwenye michuano hii ya CAF. Amefanya hivyo au Yanga amefanya hivyo kwenye mchezo dhidi ya michezo miwili dhidi ya Zalan. Amekuwa na performance hiyo na kuna michezo mingine tofauti tofauti. Lakini hii leo hauoni nafasi hatari ambayo Mayele amekutana nayo. Hakuna hata nafasi moja unasema hii Mayele amekutana nayo ni clear chance ya kufunga, ameshindwa kutumia. Kwa obvious hiyo huduma ikuwepo, lakini hata mwenyewe hakuonesha ubora wake. Kwa hiyo sasa plani ya Yanga kwenye hayo maeneo inaonekana kufanya vizuri. Kwa nini plani ya Club Africain inaweza kufanikiwa? Kwanza iliweza kuwafanya Yanga wacheze kwa tempo ya chini. Waliwezaje kufanya Yanga icheze kwa tempo ya chini? Angalia muda mwingi walionekana kama wanapoteza time, wachezaji wao wanadondoka, kuna vitu ambavyo wanavifanya vinawatoa opponent, wanatoa Yanga katika mwenendo wao kwamba sisi tunataka tushambulie, tunataka tufunge. Yanga wajikuta wanachanganya, baada ya dakika kadhaa mtu kadondoka, mtu kapoteza muda, wanajikuta waenda chini. Kwa hiyo Yanga walikuwa slow la pili, lakini plani zao, mbinu yao ambayo walikuja nao haikuonekana kuweza kufanya vizuri. Lakini kingine pia Club Africain walionekana kwamba sisi kushambulia sio option yetu ya kwanza, kuzuia ndio option yetu ya kwanza. Kwa hiyo tunacheza na watu 9 mpaka 10 nyuma ya mpira. Yanga wacheze kwao, wakivuka mstari wetu watakuta wachezaji 9 mpaka 10 nyuma ya mpira. Angalia muda wote walikuwa wanacheza kwa kuzuia, dakika zote 90 walikuwa wanacheza kwa kuzuia. Walikuja kushambulia wakati ambao ulikuwa haina ulazima, mtu anaenda mara moja mara mbili, wana attack, na si yale mashambulizi hatari, yalikuwa mashambulizi ambayo wamekuja kwa attack then wanarudi kwa nyuma ya mpira. Kwa nafikiri hicho Yanga nacho kilikuwa changamoto kwao, wakashindwa kungamua huo mtego na wakajikuta wanaingia ndani ya mtego wa Club Africain. Lakini pia uharaka ule usharp wa Yanga leo haukuweza kuonekana.
Kwenye maeneo yote. Uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, mpango wa timu haukuweza kufanya vizuri. Kwa hiyo ikapelekea Yanga kuingia kwenye mpango ambao Club Africain walikuja nayo na matokeo yakamalizika kwa suluhu hayo ambayo kwa Yanga yanaweza siwe matokeo bora kama ambavyo ilivyo kwa Club Africain kwa sababu wana mchezo mwingine nyumbani. Lakini kwangu mimi kwenye football lolote linaweza likatokea. Kama hapa Club Africain wamekuja na mpango huu wa kuzuia, wacheze kwa tempa ya chini, Yanga wanaweza kukopi mpango wa namna hii wakaenda kuupeleka pale Tunisia wakapata matokeo bora, wako qualify kwenda kwenye hatua inayofuata. Lakini kwangu ukiniuliza, nilivyopata nafasi ya kuona Club Africain kuna michezo tofauti tofauti, michezo ya ligi ya kwao, michezo ya michuano hii ya CAF, wanapocheza nyumbani huwa wana sura nyingine kabisa. Ni watu ambao yes.
Kwa maana gani hasa, pengine kwenye pitch au
Yes, kwenye pitch. Mimi napenda sana kuzungumzia kwenye pitch. Hivyo vingine yes, nafikiri havina wakati zaidi kwa sababu unaweza ukafanya hivyo vitu vyote lakini dakika 90 ndio tutaenda kuamua kile ambacho umekifanya huko pembeni.
pitch?
Kwa hiyo ukianza kuangalia the way kwenye pitch wanavyocheza kuna mechi za ugenini, kuna mechi zao za nyumbani ni tofauti kabisa na mechi za ugenini. Kwanza wanakimbia zaidi wachezaji wao. Hizi movements left, right, middle.
Kwa hiyo leo walikuwa wamepoa.
Leo angalia hata mechi wacheza na Kipanga. Ugenini walionekana kwa down kabisa. Lakini walivyoenda nyumbani walifunguka. Yaani kama gari ambayo ilikuwa tayari imeshachanganya. Wachezaji wanakimbia, wanashoot nje ya box, wanatengeneza nafasi nyingi, wazuri kwenye mipira iliyokufa kwa maana kona na faulo, na wanaweza akapata mabao kutumia hiyo kwa maana mipira ya kona na faulo. Ni watu ambao wanakimbia pembeni, wana unyumbulifu katikati mwa uwanja. Kwa hiyo ni sura nyingine kabisa ambayo Yanga ataenda kukutana nayo pale Tunisia, ambacho kitawafanya pengine Yanga kuwa bora na kupata matokeo mazuri. Huu mpango ambao Club Africain walikuja nao leo hapa, Yanga nao wanaweza kuja na wakaenda na mpango huo kwamba sisi tucheze kwa tempa ya chini, option yetu ya kwanza iwe kuzuia, option nyingine kwa maana option ya kushambulia, hiyo option ya pili wanaweza wakafanikiwa. Nikupe mfano kidogo. Watu wanaweza kama morali imeenda chini kuonyesha kwamba Yanga wanaweza wasifanye vizuri, lakini niwakumbushe kwenye klabu bingwa round iliyopita Vipers ilicheza na TP Mazembe. Ukiwaweka TP na Vipers, TP watakuwa juu zaidi ya Vipers, lakini matokeo ambayo yalimalizika pale Kampala Uganda ndio matokeo ambayo yanaenda kumalizika pale Lubumbashi Kongo, ikaenda kwenye mikwaju ya penalty, Vipers wako qualify wakaenda kwenye hatua inayofuata. Kwa hiyo Yanga wanaweza kaenda na mpango mzuri wakapata matokeo ya sare, kwa maana sare ya mabao yoyote Yanga atakuwa qualify, wanaweza kupata matokeo kama haya wakaenda kwenye mikwaju ya penalty, ikawa opportunity nyingine kwao kuweza kupata matokeo bora na kwenda kwenye hatua inayofuata.
Wametengeneza baadhi ya nafasi kwa upande wa Young Africans lakini zimeshindwa kutumika vizuri. Pengine unadhani shida ilikuwa wapi hasa kuanzia kwenye tuseme safu ya ushambuliaji? Sababu tuliona kabla ya sabu alikuwa Mayele peke yake, lakini baadaye kocha akafanya sabu akaweka Makambo.
Mimi nafikiri ni ubora wa yes. Yes. Akaingiza Makambo. Nafikiri ni ubora wa mchezaji mmoja mmoja ndo ambao baada ya mpango wa timu Yanga kuonekana mgumu ulihitaji ubora wa mchezaji mmoja mmoja. Nikukumbusha hizi mechi za CAF ni ngumu sana kuweza kupata nafasi tatu nne za kufunga. Inatokea nafasi moja, mbili, unahitaji usahihi kwenye hizo nafasi ambazo zinakuwa zinapatikana. Angalia mpango ambao Yanga alikuja nayo. Hakumuona Mayele yule bora ambaye anahitaji tachi moja ili kuweza kuweka mpira kambani. Nafasi ambazo zipatikana ni si zile ambazo yes, hii ni 80% kwamba Mayele anafunga. Hii ni 80% Moloko, Faridi Musa, Morrison, Faisal anafunga. Ni zile nafasi ambazo zilikuwa 50%, 40%, 60%, sio clear chance. Kwa hiyo nafikiri kuna namna ambayo mechi za namna hii zinahitaji pia uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, ubora wa mchezaji mmoja mmoja kuweza kungamua na kuweza kuamua mechi, because plan ambao walikuja nayo Club Africain ilionekana kumachua kuliko plan ambayo Yanga walikuja nayo ilionekana kushindwa kumachua. Pengine ndio maana walikutana na ugumu wa Club Africain, hasa wakati wao wanashambulia wenzao wakiwa wanazuia. Kwa hiyo unahitaji mchezaji mmoja ambaye anaweza kupunguza wachezaji wawili, anaweza akatengeneza nafasi ya hatari, mchezaji ambaye anaweza akamchukua mtu nje ya box akamlazimisha akamchezea faulu ikapatikana penalti, au mchezaji ambaye anaweza akashoot a long distance akaweza kuamua matokeo ya mchezo wa leo. Kwa nafikiri hicho ndo ambacho Yanga walikihitaji au ambacho kikosekana katika mchezo huu.
Shukrani sana.
Asante.